Hujambo, leo tutazingatia kigezo cha tatu ambacho ni jinsi hewa inavyozuiliwa. Awali nimeshughulikia vigezo viwili, mahali hewa inavyozuiliwa na hali ya mtetemeko katika nyuzi za sauti. Hivyo basi tunapata aina mbalimbali katika jinsi hewa inavyozuiliwa. Kwanza tunapata vipasuo au vizuiwa. Vipasuo ni sauti ambazo zinapotamkwa hewa huzuiliwa na kuachiliwa ghafla na kutoa sauti ndogo ya mpasuo. Kuna vipasuo vya midomo, pa na ba. Vya ufizi tunapata da, vya kakaa laini tunapata ga na ka. Pili, tuna vikwamizo. Vikwamizo ni sauti ambazo ala zake hukaribiana na kupita kwa kukwaruza ala hizo. Mfano wa vikwamizo ni fa, va, sa, za, da, sha, ha, da na ga. Tatu, tuna kipasuo kwamizo. Hiki ni kimoja tu na ni cha. Nne, tuna nazali au ving'ong'o ama waweza kuviita pia vipua. Nazali ni sauti ambazo zinapotamkwa hewa huzuiliwa na ala za kutamkia na kutokea kwenye pua. Mara nyingi kwenye mtihani utaweza kuuliza utaje nazali ya midomo au nazali ya ufizi au ya kaakaa laini au ya kaakaa gumu. Hivyo nazali ya midomo tunapata ma, nazali ya ufizi na, ya kaakaa laini nga na kaakaa gumu nya. Vilevile tuna kitambaza. Kitambaza ni kimoja tu na ni la. Ni sauti ambayo inapotamkwa hewa inaachiliwa baada ya ncha ya ulimi kukutanishwa na ufizi alafu kupita kando mwa ulimi. Kimadende. Kimadende ni sauti ambayo hutamkwa kwa ncha ya ulimi kupigapiga ufizi huku hewa ikiachiliwa kutoka kinywani. Nayo ni ra. Vilevile kuna nusu irabu au viyeyusho, navyo ni viwili tu, wa na ya. Kufikia sasa, naamini kuwa waweza kutaja vigezo vyote vitatu vya kuainisha konsonanti. Shukran sana kwa wakati wako. Tafadhali bonyeza alama ya kengele ya subscribe, like na view video zangu. Uwe na wakati mwema.